Tunataka tumuite Mungu aliyenipa maneno haya awepo katikati yetu. Maana pia kuna wagonjwa, kuna watu wametoka mbali wana shida, kuna watu wengine wamepelekwa kwa waganga wana wa Mungu, wakaenda kufanyiwa uchawi, hawana tena kibali, wanateseka, hawajui hatima yao. Kuna watu wamevurugwa vichwa walipoenda kwenye makanisa ama kwenye huduma zingine, wakajiunganisha kutoa sadaka zao. Wale wasio waaminifu wanaofanya kazi na kuzimu wakazichukua zile sadaka wakaenda kuzinenea. Wale watu wakakamatwa brain zao, akili zao, wamebaki kama wamefyetuka vichwa na wanateseka. Ukienda kwa madaktari wetu, wao wana lugha zao za kukusaidia, lakini hazisaidii. Cha kwanza, kabla sijaanza maombi, naomba moyo wako usiwe na shida na mtu, hata kama umeumizwa, maana Mungu anaenda kushuka asikupite. Amina. Na Mungu anaposhuka, hii kanisa ni la kwake, semina hii ni ya kwake. Na naomba Mungu anaposhuka, kubali asikupite. Haijalishi walikufunga miaka mingapi. Ibada ya leo itakuwa tofauti sana na kesho itakuwa tofauti sana. Kwa hiyo naomba moyo wako tumwangalie Mungu. Mungu mara nyingi ananipa kutamka. Na sitamki kwa sababu nimepangilia kutamka, my friend. Natamka kwa sababu Roho Mtakatifu anatamka ndani yangu, na mimi ulimini mwangu nafungua mdomo. Kwa hiyo wale ambao wanajua na matatizo hayo, utaona nguvu ya Mungu inatembea juu yao, na ujue ni Mungu anakusaidia tu. Maana watu wengine wamekuwa misukule ya watu bila wao kujijua. Kila wakati wewe ni kulipa madeni, hata ukiongezeka kidogo madeni linatokea hili, ili mradi uwe na madeni. Wewe ambao umejitambua, ni kitu gani umekibeba kwenye moyo wako? Una tabia za rohoni ama una tabia za mwilini? Na uchawi umetambua maana yake. Naomba kwa dakika mbili tatu, kama unajua adui aliwahi kukutumia bila wewe kujua na ukakosea, na wakati mwingine una uchungu, unanena mabaya unapoona baraka za watu wengine, unajisikia vibaya unapoona huduma za watu wengine. Nataka utubu kwa kinywa chako mbele za Mungu, mwambie Bwana, nimefanya upumbavu kwa sababu sikujua utendaji wa shetani anavyofanya kazi. Ninaomba unisamee, ukitubia ule moyo wako, na baada ya dakika chache nitaomba na wewe. Omba sasa, omba sasa, usinyamaze wala usione aibu. Hili ni kanisa la Kristo, uko mbele za Mungu wako. Ungekuwa wewe haufai, Mungu asingeleta mafundisho haya kuniamuru. Wewe ni wafaa, ndio maana anasema umevamiwa, ndio maana amekuleta mahali hapa. Omba, tubu mbele za Bwana, wala usiogope. Mwambie Mungu, natubu, nimefanya dhambi. Anania anaambiwa na Mungu, ukitenda vema utapata kibali. Parabashika. Toba inamleta Mungu, pia toba inaleta matunda. Shola mashaya. Baba, usikie maombi na toba wanayoomba watoto wako. Naomba ukasikie e Bwana, naomba ukasikie e Bwana, naomba ukasikie e Mungu. Mahali ambapo hawakujua na sasa wamejua, naomba warehemu e Bwana, naomba wape neema. Roko boshika nora babashika. Naomba weke mkono mmoja kwenye moyo wako, upande wa kushoto wa moyo wako. Ninakushukuru kwa sababu mkutano huu ni wa kwako na maneno niliyonena ni ya kwako, kama nilivyokusii pamoja na mkutano huu kwamba ushuke na utawale, ndivyo ambavyo umetawala kwa neno lako, na sasa naomba utawale kwa wale wote walioonewa, walionewa na magonjwa Bwana Yesu, waliofungwa na roho za kichawi kwenye mioyo yao, waliyafanya hayo bila wao kujua madhara yake.
Na wengine walifungwa na maajenti walipowapeleka kwa waganga, wakafunga nyota zao, elimu zao, utajiri wao. Ninakusii sasa, na magonjwa yakaingia ndani yao. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila aliyefungwa kichawi, moyo wake ukawa unatumikishwa kwa kuchukia baraka za wengine na kunena mabaya ndani kwa ndani kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu Kristo, badala kunena mema. Unajua Bwana, ulipomtembelea Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa 11 na 12, wale malaika watatu waliotembelea na Bwana alikuwa pamoja na wao. Mstari ule ulimwambia baada ya kupewa chakula na Ibrahim na kukarimiwa, malaika wale, Bwana alimwambia Ibrahim wa kwamba yuko wapi mke wako? Maana mwakani kama saizi atabeba mimba, tazaa mtoto wa kiume. Na Sara, Biblia inasema alikuwa amejificha pembeni mwa mlango na baadaye akacheka. Ndipo Bwana akamwambia Ibrahim, mbona mke wako Sara anacheka? Baada ya kumwambia mambo hayo, Mungu akamwambia, nimeona moyo wake jinsi alivyokuwa anacheka. Na Mungu anajua mioyo ya watu wazuri na mioyo ambayo imevamiwa na watu wabaya. Na mimi nasema roho za kichawi zilizokamata wana wa Mungu zikawatumikisha bila wana wa Mungu wao kujua, jina la Yesu Kristo, utawala huo umefika mwisho. Utawala wa kuua, utawala wa kuchinja, kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine wameletewa hizo roho kupitia sadaka ambazo zimetolewa kwa waganga, na wao wakateswa na hizo roho. Na mimi nasema kutoka sasa, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyofunga elimu za watu, iliyofunga maono ya watu, iliyofunga ndoto za watu na kisha kaleta magonjwa. Roho za kichawi zilizonena juu ya kuolewa kwa watoto wa watu na kutokuolewa. Roho za kichawi zilizozuia mitaji ya watu. Roho za kichawi zilizozuia huduma za watu kukua, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na huduma zikadumaa kwa jina la Yesu. Na haribu hizo roho ya kichawi. Ninaamuru funguka moyo wako. Ninaamuru achilia moyo wa mtu huyu. Come out, toka ndani yao, toka ndani yao, achilia mioyo yao, achilia mioyo yao. Out! Shetani, huna mamlaka tena kwenye anga la mtu huyu, huna mamlaka kwenye anga la mtu huyu, huna mamlaka kwenye anga la mtu huyu. Wengine wamepigwa na magonjwa ya mapafu, mapafu yao hayafanyi inavyopaswa. Wameambiwa ndani yao ni kama ukungu umeingia kwenye mapafu, kama ukungu umeingia kwenye mapafu. Kwa hiyo ule ukungu unasababisha mtu huyu anakuwa anaumwa kama vile ana TB, kama vile ana TB na ana mateso ya kifua. Ninaamuru kutoka sasa, mateso ya kifua, mateso ya kifua na mfumo mzima wa tumbo, mfumo mzima wa tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, mfumo mzima wa tumbo, mateso ya magonjwa, mateso ya kulogwa, mateso ya kulogwa, achilia mfumo wa tumbo, achilia mfumo wa tumbo. Mwingine amelogwa kwa ajili ya kukomolewa familia yako, mtoto wako amekuwa kama kichaa, kichwa chake hakitulii, mara anaanguka kifafa, mara anapotea, kwa jina la Yesu Kristo. Mara anaanguka kifafa, mara anapotea, mara anaanguka kifafa, mara anapotea. Ninaamuru kutoka jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ya kichawi iliyompotosha. Kuna mtu mwingine ambaye amesukumiwa aondoke nyumbani kwao na nguvu za kichawi, ameondoka nyumbani, hata hakumbuki nyumbani, amepotezwa mikoani, amepotezwa nchi zingine. Kwa jina la Yesu Kristo ninasema kutoka sasa, wale watu warudishwe, wale watu warudishwe, waliochotewa kichawi, waliopoteshwa kichawi, waliong'anyanywa nyumba zao, wamenyang'anywa miji yao na watoto wao wakafutizwa na nguvu za kichawi, wakafukuzwa, wasiwe na uhalali wa kurudi kwenye nyumba zao, kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliotolewa misukule kwa njia ya kichawi wasikumbuke watoto wao, wasikumbuke miji yao, kwa jina la Yesu. Wakaibiwa nyota zao, wakaibiwa kibali chao, hawana hamu ya kurudishwa. Nasema shetani, achilia wale watu mahali popote walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Come out!
Zao kwa njia ya kiganga, wakaenda wakafunga huduma yako, wakafunga huduma yako, wakafunga huduma yako, wengine wakafunga na kanisa. Kwenye ulimwengu wa roho limefungwa, kwenye ulimwengu wa damu na nyama limedumaa, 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 hata washirika wamedumaa, hakuna wa kumsaidia mwingine. Nasema kutoka sasa, roho ya kichawi iliyofunga huduma, iliyofunga maisha ya watu, iliyofunga njia zao, achilia. Achilia watumishi wa Mungu, achilia maono yao, achilia wito wao, achilia ile kusudi ambayo Mungu aliwapa kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vidonda vya tumbo, mateso ya vidonda vya tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, yeyuka, achilia na sumu yote kwenye vidonda vya tumbo, kwenye tumbo la ndani, kwa jina la Yesu ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, ninaamuru uzima katika nguvu ya jina la Yesu. Biblia inasema yale mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha yote. Na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu ndani ya tumbo lenye shida, ndani ya tumbo lenye shida, ndani ya tumbo, ndani ya mirija, ndani ya mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua roho ya mateso ulioachiliwa kwenye ufahamu wako, ulioachiliwa kichawi, roho ya mateso ulioachiliwa kichawi, iliyoachiliwa kwenye ufahamu wako, iliyoachiliwa kwenye akili yako, roho inayokuzungusha majini, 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 nasema na majini yaliyokaa kwenye anga la ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, majini, roho ya majini, roho ya majini, come out! Get out! Roho ya ulemavu, nguvu ya ulemavu, nguvu ya ulemavu inayokutesa, inayokutesa mguu wako, inayokutesa mguu wako kwenye nyonga, kwenye nyonga, mguu wako na kwenye nyonga, ninaamuru roho ya mateso, come out! Inanena ulemavu, inanena ulemavu, out! Jesus. Miezi hii ambayo tunakwenda kumalizia mwaka, shetani na mawajenti wake wana target sana wana wa Mungu, wanaachilia mauti na lengo lao wanatafuta damu, na lengo lao wanatafuta damu. Kwa hiyo kuna majini maalum yanayoachiliwa kwenye ulimwengu wa giza kuwafuatilia wana wa Mungu, alafu wananena majina yao, wananena na ajali, wananena majina yao, wananena na ajali. Wewe huwezi kujua, lakini napoomba utaona uweza wa Bwana unapopita, utaona uwezo wa Bwana. Na Mungu ananiambia wewe uliookoka, wewe uliookoka, hakikisha mwaka huu, mwishoni wa mwaka ambao sasa tumeanza, usiache kwenda kanisani. Na kanisa unalokwenda, tafuta kanisa la kiroho ambalo unajua wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, unajua wanamwabudu Mungu katika, na usiache kwenda kanisani. Msisitizo, usiache kwenda kanisani, maana mauti zinatafuta hasa mwisho wa mwaka, ili watu wapate ajali. Ile mauti inanena ili watu wapate ajali, wao wa kuzimu ipate damu, kuzimu ipate damu. Na mimi nasema kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho ya mauti inayetafuta watu kupata ajali ili wao wapate damu, na mimi nasema mauti, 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 achilia watu hawa, achilia watu hawa. Awaye yote aliyoko hapa, ama ndugu yake anamwakilisha ndugu yake, ama yuko nyumbani lakini amefungwa na mauti, amefungwa na mauti. Wengine wamefanywa kama mazezeta, wengine wamefanywa kama vichaa. Nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti, nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti. Kala, nafungua fahamu zao na kutenga na hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameumizagwa sana fahamu zao na maadui, wameumizagwa sana fahamu. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya pili ama sura ya kwanza, unakuta wanasema wametia nyuso zao mavi, wamemwaga. Maana yake katika ulimwengu wa roho wanaona wametia nyuso zao mavi, maana yake mikosi, balaa, wameharibu ufahamu wako, wameachilia balaa, wameachilia mambo mabaya huo unakutana nayo. Kwa sababu uso ndio mtu anauangaliaga wa kwanza.
Kabla hata hajaangalia macho, anaangalia uso, kwa sababu wameachilia uso wako balaa na mikosi, ili kila mtu anapokuangalia kutafsiri vibaya na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako. Balaa na mikosi iliyonenewa kwenye maisha yako, iliyonenewa kwenye ujana wako, iliyonenewa kwenye utoto wako, iliyonenewa kwenye kazi yako, iliyonenewa kwenye elimu yako, iliyonenewa kwenye ofisi yako, iliyonenewa mahali popote kwenye mji wako, na kutakasa kipaji cha uso wako, na kutakasa kipaji cha uso wako in the mighty name of Jesus. Nafuta kila balaa, nafuta kila mikosi. Hiyo nguvu iliyoumiza ufahamu wako muda mrefu naifuta isikutese tena. Naachilia baraka, naachilia uzima, naachilia kibali. Maono yako yakatimie, ndoto zako zikarudi. Wale waliopoteza ndoto zao, walioteteza heshima zao, narudisha heshima yako, narudisha ndoto zako, narudisha kibali chako kwa mamlaka tu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya uchawi Tanzania naishusha, haina mamlaka tena juu ya anga la Tanzania. Roho ya kichawi iliyotawala anga la Tanzania na kuwashusha watumishi waliopewa dhamana katika taifa hili kusimamia nchi katika ulimwengu wa roho, na shusha hiyo roho ya kichawi iliyowashusha watumishi wa Mungu na warudisha kwenye nafasi zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nao wakatawale. Na roho ya kichawi na ishusha Tanzania, haina mamlaka tena. Na achilia utawala wa Mungu aliye hai, na achilia utawala wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante. Baba asante. Na wale watumishi wa Mungu ambao walipoteza mwelekeo na hawajui jinsi ya kufanya na hawajui jinsi ya kutoka na watoto wao wa kiroho na hawajui jinsi ya kubarikiwa, waliofungwa na laana, waliofungwa na nguvu za mizimu, waliofungwa na nguvu za mababu walikotoka, uhalali huo na uharibu kutoka sasa, uhalali huo na uharibu kwenye maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kupitia semina hii, e Bwana Baba, fungua watumishi wako, fungua njia zao, fungua fedha zao, fungua akili zao, ondoa maskini ulionenewa juu yao na kukataa kila njia zozote walizotegeshewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wabariki watoto wako, na bariki njia zao, na bariki hatua zao, na bariki viungo vyao, na bariki maskani yao, na bariki amri zao uliowapa Bwana, amri ulizowapa, maono uliowapa, ndoto uliowapa, na yabariki e Mungu. Na bariki familia zao, na bariki uzao wao, na bariki njia zao, na bariki maombi yao. Baba, neema yako ikawa pamoja nao, na kila aliye mgonjwa, mateso ya magonjwa yasirudi tena kwenye mwili huu. Na tamka uzima kwenye miili yao, na tamka uzima kwenye viungo vyao, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Amen. Hey, Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, tunakupenda.
Bwana Yesu,
Tumelisikia neno lako na matendo yako. Sasa moyo wangu utakutegemea wewe. Kukiwepo uovu wowote ndani yangu, baada ya toba hii niliyotubu, naomba unitakase na kunisamehe. Ule mlango adui anaotumia au aliotumia kwangu usifunguke tena, bali wewe uwe mlinzi juu ya maisha yangu. Asante kwa kunisamehe makosa yangu. Asante kwa kuliandika jina langu upya katika kiganja chako na katika kitabu chako cha milele. Nimeokoka sasa, Wewe Bwana ndiye Mwokozi na mlinzi na mwalimu wangu, na unilinde siku zote, nione matunda ya haki ya wokovu katika maisha yangu siku zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.